Leo ni tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nzuri kabisa ya Jumanne. Tunakukaribisha tena kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Clouds 360 ambacho kinakujia kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi. Na kama ambavyo unafahamu tulikuwa Dodoma kule tumefanya ya kwetu. Sasa tumerejea jijini Dar es Salaam na kama kawaida tuendelea kulisukuma gurudumu kutokea hapa. Baada ya hapa wapi? Baada ya Dodoma wapi tutakuwa tunaelekea? Endelea kusubiri ili uweze kufahamu timu yako ya taifa itakuwa inacheza pande zipi. Mimi naitwa Binti Lindi Kijah Yunus, niko hapa na Sam Sasali. Za asubuhi, za usiku
Safi. Ya usiku safi, kwa fresh. Namshukuru Mungu tumeamka salama tena kwa ajili ya no, so not kwa pindi.
Da kwa mbinde lakini ya, ila jana tulifika mapema. Jana nimelala saa 2.
Ah.
Yaani nilivyofika tu nimeoga, nimelala, sijala, sijafanya chochote. Nimekuja kuamka nakuta saa 6:30 hivi. Na saa yaani kana najua ndo muda wa kazini sasa umefika. Kuangalia saa 6:30.
Yeah.
Ikabidi nianze kutafuta upya.
Ah, kwa at least tumepambana, tumefika na kazi inaendelea kama kawaida kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu, na hakuna kulala ulalo ulalo, hapo ndo kazi inapokuwa ya maana.
Ya kabisa. Hakuna kulala.
Unajua wanasema ukitaka kujua unaweza au uwezi, kuna vitu vitatu vya kujiassess. Cha kwanza, yale uliokuwa unaweza kuyafanya, unaweza kuyafanya vile vile.
Yaani ulikuwa ukiweza kuyafanya wakati huo.
Ehe, unaweza kuyafanya vile vile, na kama huwezi kufanya vile vile, unaweza kufanya kwa kiwango gani? Kwa hiyo la part 1. Part 2, mambo yepi mapya umeweza kuyaanzisha katika mfumo wako mpya wa maisha? Yaani mfano ukasema na mimi napambana nafanya Binti Lindi. Huko mwanzo huko umefanya, lakini katika mfumo wako mpya kwa sababu mimi ninaanzisha, na ukawa na ile courage na uwezo wa kuanzisha. Naendelea hapo. Kwa hiyo hii hapa ulinganisha na past kwamba ulikuwa unaweza kufanya huwezi kufanya. Lakini katika new era unasema ninaanzisha na ninafanya. Kwa hiyo unajigundua kwamba hiki bwana, kumbe bado nina uwezo wa ku initiative, nitaanzisha krada na nitafanya.
Kufanya vitu vipya.
Yaani unajipima katika new era kama unaweza kufanya. Ukiona bado unaweza kufanya vitu vikubwa katika new era, jua bado una wakati mwingine bado mrefu sana, kwa sababu vitu vingi vya kuvianzisha hapo baadaye.
Okay.
Lakini cha tatu ni namna gani mambo uliokuwa unaweza kuyafanya sasa hivi unakataa tamaa haraka.
Yaani kwamba ulikuwa unaweza kufanya hapo mwanzo kwa nguvu kubwa tu, lakini sasa hivi ukitaka kuanza unaanza
Yes. Yani saa nini? Kwa hiyo unaona most of the time kwa sababu sasa kile mbona unaweza kulifanya? Sasa mimi nilikuwa nafanyaga sana mambo. Sasa hivi kwa nini ufanye?
Ila sasa hivi yeah.
Hana maelezo kujitosheleza, lakini kwa maana ya kwamba sasa huyu amejiona either yuko out of season, amekata tamaa haraka, akirudi anaumwa, analazwa, anatakiwa kupumzika. Ukimwambia bwana wewe mbona zamani ulikuwa unapiga bamba tu bamba bamba tu bamba, sasa bamba hapa mimi nitakuja kufa tu. Kwa hiyo anaona kabisa ngoma kama imefika mwishoni kabisa. Kwa hiyo hana haja ya kutumia energy iliyobakia kufanya labda za mambo mapya au kuyaendeleza aliyokuwa anaweza kuyafanya pale awali.
Kwa hiyo hapa tunazungumzia vitu vya msingi au kwa sababu kuna ile ulikuwa unaweza kwenda club zamani. Yaani kukesha fresh tu, yani utaingia zako club saa 5 saa 6 mpaka saa 10 11 ngoma iko vizuri. Lakini sasa hivi huwezi.
Ndio unaweza kuanzisha mambo mapya, club au uendi.
Yaani kwamba uendi club, yani umeshapitwa, yani wakati umekupita.
Hiyo ishapita. Lakini kuna vitu vingine unaweza kuvifanya. Sababu hii mbona unaweza kuona unalala kidogo na unasema mimi wenzangu naenda club nalala usiku mzima. Kwa hiyo mimi huko yani hainisumbui kukaa macho. Kwa maana kuna vitu ambavyo ulikuwa hauvifanyi tena, lakini ule uwezo wa kuanzisha mambo mapya.
Kwamba inawezekana ulikuwa unaenda club unakesha, lakini sasa hivi unakuwa nyumbani unaangalia series ambazo zitakufundisha kitu maybe, au unasoma vitabu.
Yes. Sasa huwezi kwa sababu yes, unasoma vitabu kama wale wabunge wanasoma makabrasha sijui na nini. Kwa hiyo anasema na wenzangu mbona wanatoaga mpaka asubuhi? Sasa mimi klabu nilikuwa naamsha mpaka asubuhi.
Niko nakesha.
Kwa hiyo huku hainisumbui sana kwa sababu ya
Kwa hiyo kukesha kwangu badala nikeshe club natumia huku.
nakisha kwenye makaratasi. Ehe, unaelewa hapo. Kuna mtu alikuwa labda zamani wakati labda yuko single dada, anaweza kupika vyakula vingi. Sasa hivi muda pengine unamtight, lakini siku anaweza kufanya hilo jambo, anaweza kulifanya katika draft lile lile.
Analifanya kwa ukubwa ule ule.
Inawezekana hawezi kufanya kila siku, lakini anaweza kufanya kwa ubora ule ule, ila ile kila siku haiwezekani.
Ndio ule ule haiwezekani. Na hata watu wakija bila kuuliza nani aliyepika, wakila sema ikapika fulani, yaani huyu Kijah huyu hawezi kuwa dada wa kazi.
Na ikapika fulani.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo uvifanye kila siku, lakini siku kuja kuvifanya bado unaweza kufanya katika ukubwa ule ule ulikuwa unaweza kufanya hapo awali.
Okay.
Kwa hiyo ukiona ikitokea vile huwezi tena kufanya bana, Kijah kuna issue bana, mimi bora nilale tu muda ule, mimi siachana hayo mambo.
Nimeshaachana na haya mambo haya.
Basi kuna jambo jipya utaweza kulifanya sasa hivi. La kwenda nalo wapi mimi? Sina kwa utawe mtu bana, mwisho wa siku umuhimu wako katika jamii au katika society unaokaa unapungua.
Kwa unaweza kuwa huwezi tena kuamka asubuhi mapema kuja 360, lakini una uwezo wa kuamka saa 4 ukafanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Vikubwa kuliko vile.
Yeah.
Na mtu akambia, mbona unaamkaga na energy sasa baba, nilikuwa naamkaga saa 11 mimi enzi hizo, lakini sasa hivi saa 4 pia naweza kuamsha kama kawa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinatusaidia kuweza kujipima.
No.
Gazeti Huru kurasa wa kwanza, CCM yaagiza ufumbuzi wa kudumu Kariakoo. Kamati kuu yaitaka serikali kufanya uchambuzi wa kina kutafuta kiini cha tatizo halisi la wafanyabiashara. Pia yampongeza Rais Dr. Samia kuanzisha mchakato wa katiba mpya na ujenzi wa Ikulu Chamwino.
Okay. Kwa hiyo naona kabisa kwamba lile la Kariakoo lile litaibuka tena.
Kama hatujagusa sababu hasa, naweza nikaibuka tena kwa sababu hatujagusa kiini hasa cha jambo hilo.
Si ndo maana tuseme tusubiri matokeo ya tume ile iliyoundwa, si tume si kamati, itatuambia nini?
Yes.
Kwa hiyo inawezekana tume au ile kamati ikaja na majibu ambayo itairahisishia serikali sasa kujua inaanzia wapi.
Yes. Ndio. Unajua kwa sababu pale tutakuwa tumejitahidi angalau kusogea kutafuta kiini hasa cha lile jambo. Na inachotakiwa mwisho wa siku, inawezekana sio mambo yote ya wafanyabiashara yakakubalika na sio mambo yote yaliyoko katika mfumo wa sheria yakakubalika. Kwa sababu kuna mambo mengine yapo kisheria na wanayofanya hao TRA, kwa sababu TRA mfano ni sheria iliyopo.
Wanafuata sheria, lakini sio kuwafuata nyumbani kuwadai.
Sio kufuata nyumbani. Sasa bana, kuna hiyo sasa tatizo nalo, lakini sio nyumbani.
Sio nyumbani.
Labda tuanze mfumo wa kutudai ambao ni imara kama nchi zingine wanavyofanya. Kuna vitu vya namna ambavyo nadhani watakutana kati.
Sio kutubambikia makodi. Unajua kabisa krada yangu ndo kwanza imeanza, sina hata uwezo wa kuingiza let's say milioni 2 kwa mwezi.
Ndio maana yake.
Unataka mimi nilipe kodi ya 800,000.
Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo.
Natoa wapi?
Kuna vitu ambavyo pengine sheria ilikuwa imewekwa kwa ajili ya kupunguza utitiri, lakini utitiri upo.
Tuwe wachache.
Lakini sasa utitiri upo tayari.
Lakini kupunguza, kwa mfano iweko sheria ambayo inapunguza utitiri kwa faida ipi? Yaani kwa nini tupunguze? Sio kwamba tunatamani kuendelea kukaribisha wafanyabiashara wapya ili tuendelee kukuza uchumi.
Na inawezekana sasa kwa kutoka sababu, kwa sababu jambo lilivyo, ili tudhibiti, tuwekee sheria ngumu. Lakini sasa pamoja na sheria ngumu, watu washakuwepo. Mfano kupita kwenye maeneo mengi sana ya nyumba kwa bomoa, bomoa, njoo sijui KMC sijui wapi, kwa maana kwamba umejenga basi ufuate utaratibu. Sasa abomoe kweli hapa limefika abomoe? Si bora za sheria basi kama anataka kuleta faili alete, kiwanja si cha kwake na eneo ni la makazi, alilofaa tu ameanzisha kujenga kabla hatujapata ruhusa.
Kabla hatujapata
Baada ya kubomoa tuangalie tunaendaje baada ya hapo.
yaani tujaribu tu kutumia vizuri akili zetu.
Yes.
Kwa sababu unajua kuna wakati akili zetu kama zinakuwa likizo. Yaani tunafanya kwa sababu okay, umetoa mfano mzuri sana. Sawa, hii sehemu sahihi kabisa kujenga. Kosa moja tu, kibali.
Ndio.
Sasa kwa nini tusimuencourage huyu? Yaani tusimhamasishe huyu mtu, tusimpe elimu kwamba unahitaji kuwa na kibali, kwa sababu inawezekana sio kila mtu anajua kwamba ili ajenge anatakiwa kuwa na kibali.
Ndio. Ndio.
Anachojua kiwanja changu nimelipia na hati na kila kitu cha kuidhinisha kwamba hiki kiwanja ni changu, ninachotakiwa kufanya ni kujenga.
Ramani mnayo?
Kumbe anatakiwa
Aanzisha nani kibali.
apate kibali cha kujenga. Ni swala tu la kupeana elimu.
Unajua ndio maana nilikuwa namwambia mtu unapoendesha gari ukakamatwa na makosa, haimaanishi ukalipaki gari nyumbani. Ndio maana kuna utaratibu wa faini. Bana, hapa ulipo umeendesha gari bila leseni au sio umeendesha gari bila bima, kwa tunakupiga faini ili uweke bima, so ili upaki gari nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo wanakuandikia pale faini. Sasa huyu bwana, kwa ukweli wote hawa wamejenga mfuato taratibu, huyu peke yake. Kwa hiyo inamaanisha pengine huyu ndio kama ulivyosema hana hii elimu, basi ngoja tumpe elimu, na hivyo kosa lako hili kwa kufanya hivi tunakuchaji faini 300,000.
Maana elimu. Haimaanishi kutojua sheria ndio uvunje sheria.
Tunakuchaji faini 300,000 na unafuata zile taratibu zingine kama kawaida.
Umeongelea hapo swala hilo, nimekumbuka leo asubuhi wakati nakuja hivi
Mm.
si unajua kuna ile mnapita service road, yani mnaona huku foleni labda laini mbili, mnaona kuepusha tupunguze foleni kule tupite huku kwenye service road.
Mm. Mm.
Sasa leo askari wameziba hii Mbezi kuanzia Mbezi Makonde kuja kuelekea kuja mpaka hapa Mbezi shule.
Mm. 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 Mm.
Mimi vituo vinashinda kuvijua. Yaani ukipita Masana kule mbele, sasa kwenye ile eneo lile wameziba, kuna askari kasimama, ukipita anakurudisha, karudi kule, sawa, unarudi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna watu ambao anatokea kwenye hivyo vichochoro ndo anapoishi.
Mm. Mm.
Yaani ni swala tu la kutumia akili.
Mm.
Mimi nimetokea pale, unamwambia ni arudi kule.
Mm. Yeah.
Yaani unajiuliza akili za namna gani ambazo mtu anazitumia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nakaa hapa nyuma, nianze kuzunguka tena kule nirudi barabarani, wakati hapa ndio nyumbani kwangu.
Yeah. Mm.
Yaani ndio hilo swala la akili.
Common sense.
Yaani unajiuliza huyu anatumia akili gani? Au hamna kabisa hizo akili huko kichwani. Unamwambia mtu arudi akazunguke kule, lakini ikipita Prado, ikipita V8 zinaruhusiwa, namba za kawaida, yani namba binafsi inaruhusiwa, inapita hata kama ya serikali.
Mm. Mm. Mm.
Na maana huyu anaendesha V8 ana haki.
Mm. Mm.
Kama swala mnasema tunavunja sheria, anaendesha V8 ana haki ya kuvunja sheria. Yaani yeye yuko juu ya sheria, anaendesha Prado. Sisi tunaendesha vigari vya chini, sisi ndio tunapaswa tufuate sheria.
Mm.
Yaani unajiuliza, unakosa majibu, unasema ndio nchi yetu.
Moja kati ya vitu kija ambavyo watu wanavikosa ni uwezo wa kureason, yaani uwezo wa kuliangalia jambo kutoka engo zingine. Unajua, inawezekana unasema na njia hii usiku ni hatari, mfano, kwa hiyo watu wasipite kuanzia saa 12, lakini kuna mtu labda anapita saa 11, unaelewa? Unaambia sasa saa 11:30 ni saa 12 nakaribia, nakuwaga ni hatari, kwa hiyo usipite. Mtu anaelewa. Lakini unaposema kuanzia saa 7 watu wasipite, kwa sababu gani? Ile njia huwa wanakataza.
Njia wakati sasa kuanzia saa 12.
Unaambia lakini si saa 12 sio saa 7. Sasa mimi ndo nishasema sasa, wewe ndo unajua, sina nani, mimi ndo najua hatari zilizopo. Unajua sasa huyu jamaa sasa angetumia tu common sense bana, kama inawezekana sasa hivi saa 7 pita haraka, saa 12 sikukute humo ndani, kuna kuwaga na hatari kubwa zaidi.
Pita haraka.
Kwa kuna jambo mbaya, huyu ametokea hapa tu. Kwa hiyo kuna hatari gani kimruhusu akaenda hapo?
Kwa nini simruhusu?
Yaani atavunja maduka, atagonga watu, atagonga meza, atahatari, yaani kuna hatari gani itatokea?
Yaani kuna hatari gani hapa itatokea?
Ehe. Ila tu kuna mtu ajisikia raha.
Wameweka kabisa gari gani anarusha mwilini? Ile gari zetu Alphard.
Alfred.
Wameilipaki pale ile Alphard kabisa watu wasipite. Sawa, hapa kuna Alphard, lakini hapa kuna njia, ndio mimi nimetokea hapa, askari kasimama, upiti. Piti, rudi kule. Yaani
Ndio sasa kuna ule uwezo tu wa kureason, kwa maana kwamba kuna watu ambao ni muda wa kazi umeisha, akawa anaondoka kabisa, akutana na mtu akamhudumia, mwisho wa siku akahesabika kuwa ni hero, si kwa sababu ya sheria, ni kwa sababu ya utu.
Ametumia akili.
Ametumia tu akili yake. Ni daktari sasa, kwa kweli zamu yangu imeisha ya kuhudumia wagonjwa, lakini shida kumsaidia mama mjamzito tu kwa sababu mimi muda wangu umeisha, hebu kwa nirudi, naenda tu nyumbani kupumzika, hakuna hatari yoyote naiwahi, hakuna nani.
Umeisha. Na hapa anaenda tu nyumbani.
Mwisho wa siku anamsaidia ile pale, maisha yanaendelea, anahesabika kuwa ni hero kwa sababu tu alitumia utu na sio sheria.
Kuna hospitali moja hapa, hii hapa alipokuwa anafanya Mama K zamani, ni tumeenda kutibiwa pale.
Mm.
Sasa foleni kubwa, lakini akaja mgonjwa mmoja anatakiwa kujifungua tena kwa operation.
Mm.
Yaani yupo yule daktari amefika tu anaambiwa yupo huyu, ingawa unataka kuona wagonjwa wako ambao tayari wana appointment, lakini kuna huyu ambaye yuko hapa, tulikuwa tunasubiri ufike, anatakiwa kufanyiwa operation.
Mm. Yeah, ndio. Mm. Mm. Emergency.
Akatuambia jamani, mtaniwia radhi, naomba kwanza nimhudumie huyu ambaye ni dharura.
Mm.
Wote tukakubali.
Yeah.
Sasa angekuwa mimi hapana, huyu alikuwa hana appointment.
Yeah. Appointment ya bibi.
Kwa hiyo alikuwa anatakiwa ajue kwamba mimi ndo naenda kujifungua leo.
Saa hizi naomba appointment.
Size.
Yeah. Kwa hiyo CCM imeagiza mapinduzi makubwa sekta ya miundombinu yaja.
Sawa.
Jana Mheshimiwa Waziri amewasilisha bajeti yake kuhusiana na uchukuzi na miundombinu
Bwana, jana ndo nimejua eti kumbe na nyumbani kwao ni maprof prof.
nyumbani kwao.
Baba kwake nyumbani kwake, baba prof, mama prof.
Okay. Yeah.
Hiyo nyumba mwanangu.
Kuna vitabu vingi sana ndani.
Hiyo nyumba ni kusoma tu. Yaani akirudi, hebu subiri kwanza, mimi niko busy hapa. Mke wake naye ni profesa bwana.
Bwana. Kwa Kwa hiyo siku ya jana kule Dodoma bungeni, ni mwaka wa miundombinu, barabara za kuunganisha mikoa, wilaya kujengwa kilomita 2035, viwanja vya ndege vyatengewa mabilioni, barabara za juu flyovers sasa kila kona Dar es Salaam, wanawake kupewa kipaumbele zabuni za miradi, trilioni 1.1, trilioni 1.113 zaelekezwa SGR, wananchi kulipwa fidia, malipo ndege mpya 3, kutoa advance ndege mpya 2, meli, vivuko, vicheko, TMA kununuliwa rada mpya 4. Kwa hiyo ni mwaka wa miundombinu.
Kwa hiyo tunaona ndege zingine.
Kati ya bajeti ambazo tulikuwa tunasubiriwa kwa hamu ni hii mojawapo, itakuja ardhi, itakuja nishati.
Nishati tarehe 28.
Hii yote ni ngapi?
Leo tarehe 23. 23 leo.
23. Kwa hiyo kuna possibility baada ya hao, nadhani ni Wizara ya Ardhi.
Na Mabula.
Mama Bula. Nadhani nishati ni ile mbele.
Inayofuata. Kuna kama tarehe 28. Okay, anyways. Aliwasilisha kwa dakika ngapi?
Sikuhesabu zile.
Ameivunja rekodi?
Hajavunja rekodi. Unavunjaje rekodi kwa vitu vyote hivi? Uwanja wa ndege, sijui miundombinu, sijui nini.
Kwani Nape alituambia kwamba mambo yalikuwa mengi mle, lakini wali summarize.
Vunja vunja.
Kwenye kusummarize naye akasummarize tena.
Yeye akacheza samari yake.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia Sam, unaweza sisi tunapokuja hapa kwenye kipindi unajua kabisa watu wanataka kujua nini leo kutokana na trend ikoje, watu wanataka kujua nini, watu wanataka kujua kamati kuu jana ilijadili kitu gani. Ndio kitu kikubwa ambacho watu wana hamu nacho. Lakini ukiacha kamati kuu, watu wanataka kujua jana bajeti ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilikuwaje. Sio kwamba kila kitu tutasoma kwenye magazeti. Kwa hiyo na yeye anatakiwa ajue watu wanataka kujua nini, interest ya watu.
Moja kati ya changamoto ambazo tunazo presenters, wawasilishaji wa nyanja zote, ni muda. Yaani ukigundua unao muda
Utautumia.
utautumia wote.
Hata kama unajua kabisa, let's say sisi tuko kwenye kipindi, unaona kabisa maswali ya msingi yote yameisha. Lakini unataka uokoteze tu, ili mradi uulize, ili mradi nusu saa ikamilike.
Ingekuwa mfano sheria ya bunge inasema dakika 30, ungeshangaa wanaweza. Yaani wote walikuwa wanacheza dakika 30 kwa sababu sheria inawataka ndani ya dakika 30 wamalize. Kwa sababu pamoja na hiyo basi mtandao peji namba 17 peji 18 miundombinu naomba hivyo. Dakika 30 akifika pale imefika. Ule muda wa kuchangia kwa dakika 10 sijui ule pale. Wote ikifika muda unasema mwisho sasa kaa chini.
Kama umefuatilia bungeni, mimi nafuatiliaga sana bunge.
Sikwako kule. Hivi kwa sikio ulivyokuwa bungeni wiki hii ulikuwa unajisikiaje?
Niache kwanza. Nilikuwa natamani kuruka kule ndani. Yaani nasema ni hapa. Nirukie pale hapo kwa Jessica Kishoa pale kakae.
Ulichagua kiti chako pale cha pembeni.
Nishakichagua. Yaani bali kiti changu tayari nishakichagua. Umenikumbusha mara kuna dadangu anaitwa Hadija. Ni mwanahabari ambaye yuko kwenye kikosi cha Hadija Musa, kikosi cha Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mwaka kabla ndo nataka kwenda mwaka ile wakati bunge linavunjwa mwaka 2000 na ilivunjwa mwaka 2020 mwanzoni Si mwezi wa ngapi?
Safari hapa.
Hii mwaka 2020 wakati bunge linavunjwa, namwambia naenda. Yaani sio, kuna story fulani tulizipiga juzi hapa ndo akawa ananikumbusha. Yaani na tulikuwa tunazipiga story tukiwa bungeni. Yeah, so unacho yani unavyoniambia hivyo umenikumbusha ile. So nilipokuwa niko pale, nilikuwa tunaona tu wabunge wale pale wanazunguka zunguka kwenye viti. Kwa sababu nimehudhuria bajeti mbili. Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Wizara ya Habari.
Ya jamii na hiyo.
Lakini nilichojifunza ni kwamba ule muda ambao inawasilishwa wabunge wengi wanatoka nje. Yaani unaona wengi wanatoka nje. Kwa sababu sinaanza ile, yes, kwa sababu si wanaanza maswali na majibu.
Muda ambao bajeti inawasilishwa.
Yaani mtu anajua sasa hivi nataka kuuliza swali, unamuona anaingia. Muda wake kuuliza swali. Anauliza swali, dakika chache unamuona ametoka.
Anatoka.
Hivyo akishauliza swali lake ametoka. Kama umefuatilia, mimi nilikuwa najaribu tu kuangalia wingi wa viti na viti vilivyokaliwa.
Mimi
Vitu vingi viko wazi.
nilikuwa bwana Shagile siku ile. Tulikuwa tunahesabu hivyo hivyo. Nasema kwamba mwanangu imekupwa, hii imejaa. Imekupwa, imejaa.
Wakati Waziri Nape anawasilisha, mimi si nilitoka nje mara moja. Wakati nimetoka nilikuta kantini kule nyomi, yani wabunge hivi wako kantini, wakati Nape huko no, alikuwa Nape ameweza kuwasilisha, ndio wakati wameanza wanachangia.
Wakuja chako. Wanachangia.
Kwamba mtu anaona mimi sina cha kuchangia, anatoka, anaenda kantini, anaanzisha kijiwe pale, stories na anaenda kuchangia tumbo, story pale zinaendelea, wengine hata awali.
Anaenda kuchangia tumbo kwanza.
Kwa hiyo kimsingi anakuwa kapitisha au kaishika.
Sasa mimi sijui kusema ukweli.
Sasa mimi tena kupiga kura majumuisho, anarudi tena ndani.
Anasubiri time, yani labda ndo kwa sababu kila kitu anacho, alishasoma, sina kuchangia.
Anapitisha. Anacho na ameona saizi sina cha kuchangia, sina kitu ambacho kitu
Lakini ndio inavyotakiwa kuwa kwamba Tupatupa kama ana cha kuongea basi sasa atoke kwenye kipindi.
no, lakini wao pia nao ni watu.
Akipata cha kuongea arudi.
Mbona jana unahitaji moyo? Mimi kwa nataka time kana nataka kusinzia.
Sasa wewe pale upo kazini umeenda kusikiliza.
Na unajua kazi yangu sababu nahitaji kuongea.
Wale wapo kazini.
Pale kazi moja tu ya kusikiliza. Yaani hapo ndo
Wale wapo kazini anatakiwa asikilize, ajenge hoja, ajue atawachangia nini, ajue kama ana swali la kuuliza.
sema naona kwa sababu ana calculator na sina hoja ya kuchangia hapa au hoja yangu ataniulizia fulani na atauliza mwache nende.
Kwa hiyo siku ikitokea wote ana swali mmoja tu ndio ana swali au ana hoja kuchangia, bunge lote liwe wazi.
Sio ndo nafurahi kwa
Akae pale tu naibu spika, afu saa nyingine mbona wanakuwa wanapiga kelele mpaka nakumbuka salama wakati Waziri Gwajima anawasilisha mpaka spika akatoa oda, jamani najua mnajadili mambo ya msingi, jadilini basi taratibu taratibu, maana mnajadili kwa nguvu mpaka sasa inakuwa zogo.
Sio inakuwa sio.
Inakuwa sio. Lakini mimi bwana niwaombe wabunge marafiki zangu, Sam, hebu fikiria mimi ile siku nataka nitoe mfano hai. Ile siku wakati nazungumza pale mbele ya waziri mkuu, nilipata faraja sana kuona wakati mimi naongea watu wote wamekaa na wote wananisikiliza. Yaani inakupa nguvu ile kuna nakusikiliza, waziri mkuu mwenyewe amekaa na kusikiliza anatikia kichwa hivi. Yaani unapata faraja, hata unapata nguvu ya kuendelea kuongea. Hakuna kitu kinakatisha tamaa. Sam wewe ni MC, Tupatupa ni MC. Unazungumza, watu wanaendelea na mambo yao. Unajaribu kuambia watu wachekeshe, watu hawacheki. Yaani inakatisha tamaa. Sasa ndio ambavyo mimi najaribu kuifeel Waziri Gwajima anawasilisha, watu wanapiga story. Yaani wewe unaongea unawasikia lakini huwezi kuacha. Yaani inatia unyonge, maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.
Ni waziri wa hapo kwenye kundi maalum.
Unamaanisha nini? Walikuwa wanapiga kelele ni makundi maalum?
Yamaanisha hivi.
Unamaanisha nini?
Maendeleo kwenye maendeleo.
Yaani wewe nimemtolea mfano kwa sababu mimi ndo nilikuwepo na nilishuhudia.
Inawezekana iko, inawezekana ni nyingi sana.
Inawezekana ni kawaida, inakatisha tamaa sana. Wewe jifikirie unaongea alafu watu hawakusikilizi.
Au mtu katoka hapa kaenda pale.
Mtu anatoka anatembea tembea.
Sema bwana nani kule simu haziti kabisa Dodoma.
Sio poa. Ukiwa Dodoma?
Yaani mpaka ya kwako iite kwanza.
How?
Yaani ukienda Dodoma, watu wengi sana waliotoka Dar es Salaam wana washikaji zao Dodoma.
Kivipi?
Kwa sababu jamaa walikuwa Dodoma. Kwa mtu anategemea pengine akienda Dodoma kule atakutana na Kijah, atakutana na nani na nani na nani. Sasa wa Dodoma kule ndio shaanzisha maisha yao tena, wanakuwa wako busy na shughuli zao.
Wako kazini.
Watu wengi Dar es Salaam mimi kwa siku napata wanalalamika, ukienda Dodoma jamaa wanakuchumia kabisa. Watu hawakucheki kule.
Watu wako busy na mambo yao.
Sisi nikamwambia kuna watu wanaishi maisha yao. Wewe unataka kule kukutana nao, wewe anzisha kuwatafuta.
Wewe waipigie simu.
Wewe useme bwana, mimi usijua mimi niko hapa, niko Dodoma, watanipigia. Ah, utapigiwa simu. Wewe wapigie simu bwana, uko wapi? Tupa sasa niko si wapi basi nakuja hapo. Yule kule ana maisha yake, akitoka pale ataenda kununua kibiriti, anaenda kununua kibiriti, anaenda kununua mshumaa, anarudi nyumbani kwake. Wewe unadhani kwa kuwa una muda unadhani hata kuja sio hivyo.
Nadhani kila mtu ana muda. Wewe umeenda kula bata kule, mwenzako yupo kazini.
Anaishi.
Mimi mwenzenu nilibahatika.
Safari hii.
Yes, mimi unajua nikioga Dodoma, si kwa nini kuna kale ka kitu kananipa uvivu kutoka. Ndio labda hivyo mtu anipigie simu njoo sehemu fulani na naweza nikatafuta sababu imani nisitoke. Yaani naona uvivu, sio kwa sababu ya ile hali ya safari.
Sasa safari hii.
Kuna ile hali si hali ya hewa. So juzi nikatoka Jumamosi. Ilikuwa Jumamosi? Siku ambayo tujaenda Ikulu kesho yake Jumapili.
Jumapili.
Nikaenda kuna hoteli, nilimfuata kakangu Mheshimiwa Nawanda, mkuu wa mkoa wa Simiyu, alinipigia simu, kwa wapi njoo nini, tukawa tumeenda pale tunapiga story. Nikabahatika bwana. Nikakutana mkuu wa mkoa wa Dar akaja pale Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Abbas na yeye akawa amekuja pale.
Chalamila.
Nani tena, katibu mkuu utumishi kaka yetu Juma ni akaja pale. Yaani ile siku ilikuwa yani unajua umezungukwa.
Mwache mwache.
Yaani umezungukwa, Steve Nyerere alikuwepo. Yaani kwa hiyo nilizungukwa na vigogo fulani hivi, nikasema wanasema ukikaa na uwaridi utanukia.
Na utanukia hivi.
Niliondoka pale nanukia.
Ah, ndio kananukia. Si ndio maana pale jana nikakwambia vipi?
Vipi?
Mbona simama simama tu.
Ba kinyonge.
Mbona kinyonge? Nilionaga nanukia.
Mimi tangu nimefika nimekutana na vigogo. Maana kwa maana mimi nikifika tu Ilazo nikiweka tu begi nataka kushika usingizi unakataa. Nanyanyua simu. Wewe uko wapi? Kwa tunaenda tukutana.
Unapiga.
Ha?
Unapiga.
Napiga.
Anapiga, unapiga upigiwi?
Mimi najua nagundua kabisa hawa watu wangu mimi ni wa kuwapigia simu. Ukabisa taka nakupigia sana kwamba acha hizo story.
Wewe wako wakubwa sana.
Kwa hiyo mimi nikupigie kwanza.
Asa goli Simba Chaweni akupigie wewe.
Kwa hiyo natakiwa bana nyanyuka na kwenda nakutana na washikaji Jumaa hiyo tumeenda Alhamisi nililala. Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Jumapili nilichoka sababu tulienda kule site tukarudi, lakini nikarudi.
Site za TBA.
Karudi Royal pale nakutana na wakulungwa kama kawaida. Kwa hiyo baada ya tu nyie mnalalamika kwamba watu wa Dodoma wapigii simu, wapigieni.
Wewe wapigieni wapi?
Simu zinaita. Nikaenda ila kuna siku ile ya Jumamosi tulikuwa Ikulu. Kwa DC alinikimbia.
Kuna DC alikukimbia?
Eh?
DC wa nani? Mdada.
Mdada alinikimbia.
Yule nani?
Kwa nini?
Baada ya habari.
Kwa nini aliwafu wewe? Hebu ruka hapo hiyo story iruke. Mimi namshukuru sana rafiki yangu Jessica Kishoa. Kimsingi nilikuwa Dodoma kwa sikuishi kwa shida kusema kweli. Nilifikia Darwin apartment, kwenye apartment zake. Niliishi vizuri sana.
Klabu starehe.
Raha mustarehe, afu
Kitonga. Wafanyakazi 200 urafiki kufutwa kazi, kiwanda sasa kufungwa.
Eh?
Ripoti ya uchunguzi story kwa ukurasa wa kwanza imeenda ukurasa wa 4. Samia anunua tiketi 5,000 mechi ya Yanga tarehe 28.
Wanaotaka inayofanyika hapa.
Hivi ukitaka kupata tiketi inakuwaje tupa tupa?
Tiketi zile bwana.
Yaani katika 5,000 moja upate inakuwaje? Utaratibu.
Utaratibu ndo kama wakati ule, sasa sijajua kwa wakati huu. Lakini kwa wakati ule kwa sababu tiketi zilinunuliwa, nakumbuka Mheshimiwa Rais alinunua kama 10,000,
Mpigie Karia.
10,000.
Mheshimiwa Waziri Mkuu alinunua naye kama 5,000, kuna watu nao wakanunua nani wakuu wa mikoa wakanunua kama zikawa za kununuliwa kama 30,000 fulani. TFF nao wakatoa kama 10,000. Kwa mwisho wa siku wakaamua geti liwe wazi, iwe kuwai.
Yaani kama hizi 5,000, hizi 5,000
Sasa hivi sijajua.
Yaani kwa maana za wote kuingia zilikuwa wazi.
Yes. Kwa hiyo sasa hivi sijajua.
yaani ingekuwa ili kuleta hamasa ya uwanja wasilipie tiketi 10,000, 5,000 fuli. Unaelewa hapo? Kwa hesabu zangu, ili kuleta hamasa ya watu kwenda kushangilia Yanga, wasilipie tiketi 5,000 fuli, walipie tiketi 10,000 nusu. Nusu ndio mtu afanye top up.
Alipia yeye.
Tiketi ilikuwa ni, labda nitoe mfano, tiketi ilikuwa ni shilingi 5,000.
Ndio.
Tiketi 10,000 zimeshalipiwa 2,500.
Sawa.
Kwa hiyo inatakiwa wewe hapo umalizie hiyo 5,000, katika 5,000 yako unaweka 2,500 unapata tiketi yako.
Ah, okay.
Ili kuongeza hapo, unaongeza idadi lakini unapunguza wigo wa lawama.
Mimi sikupata.
Mimi sikupata, lipia 5,500 ingi, lakini hapo iko maana kwamba kila mtu awe na access, kwa maana kwamba tiketi 10,000 zikiisha ni kwamba tu unajua kwamba mimi nilichelewa kulipia.
Lipia basi hata nusu.
Kimsingi tiketi 10,000 zimeshalipiwa nusu. Kwa hiyo wigo wa wanaokwenda ni 10,000 badala ya 5,000, lakini pia wamechangia gharama na wenyewe pia kwa nusu gharama. Lakini tatu, umeondoa lawama kwamba mmewapa washikaji zenu peke yake.
Uwanja unaingiza watu wangapi?
Ah, mama 60,000.
Unaingia watu wangapi uwanja?
Mama yeye
60,000.
60,000.
anataka yeye alipe full.
Mama amenunua tiketi ngapi?
Ha?
Mama amenunua tiketi ngapi?
5,000.
5,000. Sasa si wangejitokeza tu na waziri mkuu akanunua, makamu wa rais,
Ah, sasa haya mambo ndo nani ndugu yangu Hassan Ngoma. Nani kule tulienda wapi? Ile safari tulienda mbugani Serengeti. Tumeenda, kuna dereva katukimbiza haraka haraka tuwai ndege. Tulipotoka huko tumefika pale ule uwanja ule wa ndege, pap, akatoka mtu mmoja akachangisha 2020. Alikuwa of course ana hela zetu, akakata 2020. Kukata 2020, Bwana Hassan Ngoma akaniuliza mimi, wewe huyu dereva umempa hela? Nikamwambia mimi nimempa 20,000. Kuna mtu alikwambia umpe? Nikamwambia mimi mwenyewe tu nimetoa nimempa kwa sababu kaniwaisha. Unaona bwana. Sasa kwa nini mimi ya kwangu ikatwe kule?
Kwa nini ya yule ikatwe kule? Unaona bwana.
Kwa sababu tunatakiwa tumchangie.
Kwa wewe kwa nini usimchangie wewe?
Kwa nini ulazimishe? Wewe ni moyo wako.
Wewe umejitoa moyo wako. Sasa usiniambie na mimi katika utaratibu huo huo na mimi nichangie.
Nidondokea huo.
Haya, rudisha 20 yangu. 20 mezani. Mpare kasimama hivi.
Akashikilia shilingi.
Kashikilia shilingi. Mwisho wa siku maneno zogo likaibuka sijui nini, anambia bwana naomba.
Una mpango wa kwenda Ruangwa hivi karibuni?
Hapana.
Una mpango wa kwenda Ruangwa?
Hapana, kwa nini?
Utakamatiwa pale mpakani.
Ah, ngoma ndugu yangu bwana, mimi kwenye hili.
Utakamatwa pale mpakani.
La!
Kenyatta Ruto vita mpya, awatimua wasaliti Jubilee. Hii ni kutoka kule Kenya. Magazeti mengi leo kule Kenya yana story sababu za Ruto kupigania Jubilee. Siasa, Rais William Ruto na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta wanang'ang'ania udhibiti wa chama cha Jubilee kinachotarajiwa kuandaa mkutano wa kitaifa wa wajumbe hii leo ili kulinda maslahi yao binafsi. Wawili hao walianzisha chama hicho miaka 6 iliyopita kabla ya kutofautiana, na Dr. Ruto akaanzisha chama chake cha United Democratic Alliance alichotumia kushinda uchaguzi mkuu mwaka jana na kumrithi Bwana Kenyatta. Sheria ya chama cha Jubilee kwa mujibu wa chama chao, inapotokea rais aliyekuwa madarakani ameondoka katika nafasi yake, basi atakuwa na miezi 6, hatakuwa tena na uongozi wa aina yoyote wa kisiasa kwa mujibu wa katiba yao.
Ndio.
Kwa miezi 6.
Ndani ya miezi 6.
Baada ya hapo
Baada ya miezi 6 anaweza kuwa mstaafu.
ndio ni mstaafu. Miezi 6 imepita. Baada ya miezi 6 anaweza kuruhusiwa kushiriki shughuli za kisiasa.
Haruhusiwi.
Sio active politics.
Sasa mbona huyu anashiriki?
Ndio utata ulipokuja.
Kwa amevunja katiba.
Chama chake cha Jubilee sasa wakasimamia katiba. Wakasema kwa mujibu wa katiba baada ya miezi 6 haupaswi tena kuwa kiongozi wa chama kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa hiyo kwa kuwa imepita zaidi ya miezi 6 sasa hivi, nadhani wakati mwafaka sasa kuendelea na taratibu zingine ndani ya chama. Mwamba sasa haiwezekani.
Hataki.
Ulalo ulalo, mimi nipo bado hapa kiongozi.
Hivyo wewe mara yako ya mwisho kuona aibu ilikuwa lini?
Kwa hiyo amekubali kuvunja katiba.
Juzi.
Juzi. Tukio ambalo lilikufanya uone aibu unaweza ukalihadithia?
Uliona aibu wewe?
Siwezi kulisema.
Wewe mara yako ya mwisho kuona aibu nini? Da bwana, naona aibu lini?
Inawezekana kama jambo aibu limekuwa bidhaa adimu.
Sikumbuki. Sikumbuki kufanya jambo la aibu kusema kweli.
Mimi naona aibu sana. Yaani hapa nilipofikia mimi James Tupatupa naona aibu sana. Niulizeni, aibu yako inasababishwa na nini?
Aibu ya nini?
Aibu yangu inasababishwa na Kenya ina zaidi ya takriban miaka 50 toka ipate uhuru, si ndio? Na sio Kenya, Afrika nchi nyingi, ukiacha Afrika Kusini ambayo ilipata nadhani mwaka 90 hapo, si ndio?
Afrika kwa ujumla.
Tuna zaidi ya miaka 50 toka tupate uhuru. Hii leo tunagombania ukishastaafu miezi 6 baadaye kukaa kinyume na katiba. Hii leo tunagombania mitama. Hii leo tunagombania madrafti. Hii leo, hiyo ni miaka 50 ya uhuru. Ukirudi kwenye mambo ya msingi utagundua kwamba hawa walikuwa wanatakiwa wapigane. Kwa nini hela ya Kenya haitumiki kupurchase Afrika, kununua vitu Afrika? Kwa nini hela ya Kenya sio strong?
Strong enough.
Yaani hawa walikuwa wanatakiwa wapigane. Kwa nini Rift Valley kule kuna bado watoto wanakufa njaa? Yani mtoto anaumwa njaa mpaka anadondoka, anakauka. Hawa Afrika tulikuwa tunatakiwa tupigane. Kwa nini Afrika tuna yani kiongozi mmoja?
Vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Kwa nini Kongo na hapa wanapiga wenyewe kwa wenyewe?
Kongo limeona na yenyewe pia kuna maandamano kwa hali ngumu ya maisha.
Ilibidi hivyo vitu ndo tupigane navyo. Tunaitwa labda kiongozi wa taifa fulani la Ulaya atakuwa na mkutano na bara la Afrika na viongozi wa Afrika. Kwa nini kiongozi mmoja wa taifa fulani awe na mkutano na bara la Afrika?
Hayo ndio mambo ambayo miaka 50 ilibidi tuyasolve. Kwa nini hadi leo kuna clip nimeona kaiposti Sam Sasali, kaiposti sijui Zembwela, kaiposti Jemedari Saidi, kaiposti watoto wamekaa wanasubiria kiboti kije wapande kiwapeleke ng'ambo waende. Yani kuna hivi vitu ndio ilibidi sasa hivi tunanyoka na
Tunajadili mambo ya msingi.
Tushamalizana navyo.
yani kauli ya ulalo ulalo ndio ilibidi iwe hivyo.
Hapo.
Lakini naona nani Odinga kawachukua watu kaingia nao barabarani.
Da.
Wale watu unaona bwana, sio kwamba ni watu ambao wana level ya juu ya maisha, ni watu ambao wanatakiwa watafute maisha.
Maisha.
Wameacha huo muda wa kutafuta, wameingia barabarani. Huku aliyekuwa rais mstaafu badala ya kutoa support na kummenta ambaye ameingia, anaye anatafuta kundi lingine, anaungana.
Anaungana naye.
Mwisho wa siku wanatokea hawa, wanatokea hawa, Mungiki wanatokea hawa. Huku kuna mtoto wa rais kamwambia mwenzake ukisubutu kufika hapa na kukata makofi hadharani. Ukigeuka upande wa huku Sudani Kusini, Sudani kuna jeshi ambalo ni la kusapoti limeshavamia, linataka lichukue ikulu. Kuna jeshi la kulinda nchi linataka lichukue uwanja wa ndege, vita. Ukirudi Ethiopia kuna kundi, yani naona aibu.
Tafrani.
Yaani wanafanya wao lakini wanaibu wewe.
Naona aibu. Yani Trump akiangalia hivi, usikute Trump siku ile alivyosema Afrika inatakiwa bado kuwa, aliangalia, alipiga picha akasema da, mbona wana kila kitu hawa? Kwa nini bado wako hivi? Da, kuna jambo. Hebu tukaeni jamani, sisi kwa sisi.
Unachosema tupatupa, kuna ile ya mtu kujifanyia, yani
Naona aibu.
Assessment.
yes, assessment wewe mwenyewe binafsi.
Self assessment.
Kuna ile kitu juzi nilikuwa naongea na mtu, kuna kitu akaniambia, nikamwambia sikia my friend, hiyo level nishapita. Yaani level ya kuanza yani vikao vya namna hiyo, sijui kugombea vitu vya hicho kitu alichokuwa ananiambia, nilishapita huko.
Ya nini?
Nadhani pia kama mataifa tunatakiwa tujitafakari kwa yes,
To graduate.
Yes.
To graduate.
kwamba mimi hiyo level nilishaivuka, mimi niko kwenye level hii.
Ni sawa. Kwa faida ya nani? Yaani mimi nawaingiza watu mtaani kwa faida ya nani?
Ili iweje?
Ili iweje? Wakati huo kuna mtu huko yani
Mwisho wa siku unaweza ukajiona uko salama, lakini kuna bibi yako kule anapata athari. Wewe unajiona mimi na watoto wangu tuko poa tu, lakini unasahau kuna bibi yako Rutamba ambaye hivi unavyovifanya vinaenda kumuathiri. Wewe ukidhani kwamba hauathiriki kabisa, kumbe baadaye unakuja kupigiwa simu, yale maandamano ulioanzisha yale, zile vurugu ulizoanzisha zile, bibi yako huku amekatika mkono.
mimi kuna siku kuna mtu kanioji eti blog fulani kaniita vizuri, njoo nikuoji. Nilivyofika pale bwana, tukaongelea mambo ya sports. Mwishoni ni kijana tu mdogo. Mwishoni akaniuliza, sasa Tupatupa watu wengi sana wamekuwa wakiuliza, wengine wakishangaa, sasa mbona umekuwa na rasta, imekuwaje? Nikamwambia wewe kwa nini umekuwa na kipara? Ah, kwa sababu nimeamua. Nikamwambia okay sawa, tuachane na hayo. Wewe kama kijana, mimi nilitegemea kama umeamua kuhama kwenye sports ungekuja kwenye. Kwa nini Afrika hatuna hela moja ambayo mtu anapokuja kununua malighafi kwetu atumie hela hiyo iwe strong? Kwa sababu hii leo unasikia kwamba kuna baadhi ya nchi fulani zinatumia hela moja, si ndio? Kwa nini Afrika jeshi letu hatui na pamoja na majeshi kila nchi, lakini tuwe na jeshi moja ambalo Kongo akiwa anapigwa pale, ile jeshi linasema a, hatuwezi kukaa kimya. Sudani kukiwa na mtiti wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini Afrika? Yani hayo ndo mambo ambayo kijana wa kisasa smart unatakiwa uniulize tu yajadili kwa mustakabali wa Afrika, lakini unauliza vitu ambavyo ni very minor, vitu ambavyo havimsogezi yoyote.
Jana wakati tunakuja tulikamatwa na trafiki, alitusimamisha barabarani.
Naona aibu.
Tumesimamisha trafiki, tukasimama, jamaa akaja kutetea, bwana tatizo lenu ni spidi. Akatuonyesha spidi. Nyinyi ndio mnaongeaga pale, mnaongea nini na nini, akataja jina la watangazaji wa stesheni nyingine. Mnatupigaga sana. Nikamwambia kaka, ukiangalia hii sura ilisha graduate kuongelea watu. Sisi tunaongeleaga issue.
Sisi tunaongelea ideas.
Tunaongelea issue. Wewe unaongelea watu wanaongeleaga watu. Wanataka kudestroy image za watu, reputation za watu.
Alafu watu wanatakiwa wajue sisi.
Sisi reputation yetu kaa nayo, umeijenga muda mrefu tunaiheshimu. Sisi tunaongeleaga issues ambazo ulitakiwa uzisolve kwa reputation yako, haujazisolve. Hatuna shida na wewe, tuna changamoto kubwa sasa saba ya issues. Kwa tunaongea, kija anasema kwa nini usitumie common sense kuangalia barabara imetokea hapa badala kuruhusu watu kwenda hivi. Sisi tatizo letu hapo ni brain. Hatuna shida na wewe binafsi kama wewe individual, kwa sababu maisha ya mtu kudiscuss mtu kwa nini uko vile vile hivi, mwisho wa siku utatengeneza adui, utatengeneza watu ambao sio, lakini unakasahau issue ya msingi. Badala ya kuangalia kidole kinacho mwezi unaoonyeshwa, Unaanza kuangalia kidole chenyewe kinachokuonyeshea mwezi.
Mm.
Kwanza kidole chenyewe mbona kimepinda? Hakionyeshi vizuri huo mwezi wenyewe.
Ndio mtazamo huo, ndio mtazamo ambao ni hasi yani.
Tazama mwezi unavyoonyesha. Nataka nimalize hapa.
Maliza.
Bongo Flava ilivyompa PhD Profesa Shani, story iko ukurasa wa kwanza, lakini ndio ukurasa wa 19. Ni mwadhiri mwandamizi pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mhm.
PhD yake alifanya kupitia muziki wa Bongo Flava, alifanyia utafiti muziki wa Bongo Flava, lakini baadaye umeibuka madaktari wengine, walimu wengine ambao pia wamefanyia utafiti kwenye Bongo Flava.
Bongo Flava, okay.
Bongo Flava.
Historia ujenzi wa barabara trilioni 3.7 ni saba zitakazojengwa kwa mpango mpigo 2023 2024. Bajeti ya ujenzi ya uchukuzi ya jaa neema bandarini, reli, viwanja vya ndege. Pana habari picha hapa.
Hiyo habari picha vipi?
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akiwasili kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Hamad mjini Doha, Qatar jana kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye jukwaa la kimataifa la tatu la uchumi mjini humo. Kushoto ni mkewe Mariam na balozi wa Tanzania nchini Qatar
Sa malizia kwanza.
Dr. Juma Malim. Picha na mpiga picha maalum.
Naomba hapo kuna wizara ngapi hapo? Kwenye hiyo story ya juu uliyoisoma.
Wapi? Hii hapa wizara ni moja tu.
Ni moja.
Ujenzi na uchukuzi.
Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.
Ujenzi na uchukuzi. Naomba basi hata makofi kidogo kwa wizara kwa nani.
Kwa nini?
Haya ndo mambo ambayo tunayazungumzia.
Mhm.
Hivi ndo vitu vya kufanya sasa, kwa sababu ilibidi tufanye 1982, 1980. Tumechelewa lakini tuna push.
Ili uzaliwe ukivikuta.
Wewe lakini tuna push sasa hivi tunaondoka. Sasa hizi ukipita kwa hiyo
Sawa, makofi.
Makofi mawili tuanze, 1 2 3. Makofi kwa msikiti gani?
Mimi na swali. Maamul.
sawa, twende.
Rudisha habari picha ya Dr. Mwinyi. Wanasema panapokuwa na mamlaka au nataka kujua tu, samahani. Nataka kupata uelewa. Maanake you never know huko mbele.
Hasa ukizingatia message ya jana
Ukizingatia message ya nadhani umejua nachotaka kusema kwamba mimi siwezi kwenda Ikulu nikiwa nimevaa kilemba chekundu, au siwezi kwenda sehemu ambayo kuna mtu mwenye mamlaka ya juu yangu afu nikavaa kilemba chekundu au tai nyekundu, maanake nitakuwa naonyesha kwamba mimi ndo mwenye mamlaka, si ndio?
Nishakujua.
Nimeona mke wa rais amevaa kilemba chekundu, mume wake amevaa tai nyekundu. Hiyo kiitifaki ikoje?
Itakuwa iko sawa, maana sio watu wa itifaki.
So, yaani nachotaka kujua ni kwamba mke anaruhusiwa kwa sababu ni mke wake, au kwa sababu tayari ameshavaa tai nyekundu, kwa hiyo mwingine yoyote ukivaa nyekundu ni sawa?
Mimi nahisi hilo ndo sawa.
Watu wa itifaki watatujibu nadhani.
Yaani kwa mfano, na watu wa itifaki watuambie, kwa mfano mume wangu, yani mimi mke, no, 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 no.
Wa rais.
Mimi si ni mke, mimi ni kiongozi.
Ndio. Ndio.
Mimi let's say mimi ni waziri mkuu, nimeenda na kilemba changu chekundu, mume wangu nimeambatana naye akavaa tai nyekundu,
Sawa.
Taa nyekundu.
kwamba kwa sababu ni mume wangu, au yeyote anaweza akavaa tai nyekundu kwa sababu mimi tayari nimeshaonyesha mamlaka yangu.
Hapo sawa sasa. Hapo nimekuelewa.
Okay, sawa. Mimi nadhani kama alivyosema Sam, watu wa itifaki watatusaidia. Lakini kimsingi jibu lako la mwanzo mimi nilijaribu kulihisi pia kwamba kama mimi mwenyewe nishavaa, wewe hata ukivaa of course itabaki tu kuwa kwangu.
Afu wote mko high table, mfano
Sasa hapo kwenye high table ndio kwenye changamoto sasa.
wanaojua protocol tutuambie. Hivi nikivaa viatu vyekundu sio shida?
Alafu na nani naye akavaa vyekundu.
Nadhani tai na kilemba si
Yaani nataka kujua issue ni huku juu tu. Na nadhani hata kilemba imekuja kwa sababu tuna rais mwanamke, kwa sababu yeye anavaa tai, anavaa kilemba.
ya mama.
Kwa hiyo ni sawa, wewe umetuonyesha mamlaka hapa wakati kuna brand manager. Lakini naye ana nyekundu.
Mimi na nyekundu nyekundu, yeye na nyekundu.
Yeye ana nyekundu kabisa.
Sasa mimi kuna sehemu
Hebu ujue protocol basi. Alafu pia ukiwa na viongozi hutakiwi kukaa umekunja miguu like kama hivi. Mimi napendaga kukaa hivi, yani kwa sababu hivi ndo namna sahihi.
Mbona tuzo masuala ya viongozi wakati kutoka Dodoma tungeulizana kule kule.
Ndo nimekumbuka hapa sasa hivi.
Au yametokea Dodoma.
Vyote yaani nabii yote sawa.
hivyo hivyo hivyo.
Yaani hivi nilivyokaa, afu pembeni yangu kuna waziri mkuu au rais au nani.
Sawa.
Unataka ukae hivi hivi?
Sawa.
Ndo nauliza kwamba hutaki kukaa hivi, labda unatakiwa tu bwana hivi miguu.
Yani ndio, yani kama utakivyo. Okay.
Yaani sana hii miguu mirefu mwenzangu. Yaani unajua ukikaa miguu ikishakuwa mirefu, kukaa hivi ni ngumu sana.
Inakuwa sio comfortable tena.
Huwezi kuwa comfortable.
Ulivyokaa. Ni sawa ulivyokaa hivyo.
Lazima upishanishe hivi. Sasa ndo nimekaa na kiongozi mwenye mamlaka.
Kaa hivi. Hizi protocol mwenzangu, nataka inabidi nirudi chuo.
Bana, maswali ya leo. Mimi
Mwisho kuna mambo mengine
Inabidi nirudi chuo.
nadhani ukiwa na nani wewe kaa hivi.
hivyo ndio uruhusiwi sasa. Mara kumi hata kukunja hii miguu ya hivi kuliko ukaa na kiongozi afu atanua miguu namna hiyo.
Protocol ina mambo mengi sana.
Hiyo sio tu kiongozi, hata kukaa tu kistaarabu.
Sio ustaarabu.
Huwezi ukaa umetanua miguu hivi.
Ustaarabu ni kubana miguu.
Pigwa
Okay, sawa. Wanaojua protocol zaidi watatuambia.
wakati tuko form 2 mwanangu, nishakupa hii story Sam. Tulikuwa tunapiga mtihani, kuna walimu wanakutana na changamoto sana. Kuna binti mmoja da alikuwa mkorofi sana.
Akafanya sasa.
Alikaa au mkao msimamizi, nawaona jamani, haya siwezi kuinuka lakini nawaona.
Benki ya Dunia yaisifu bandari Dar kwa huduma, yaongoza kwa ubora dhidi ya bandari zote Afrika Mashariki ikiwemo bandari ya Kenya na Mombasa. Benki ya Dunia yasema bandari ya Dar inaendeshwa kwa ufanisi mkubwa na imesaidia kuondoa msongamano wa meli bandarini. Story iko kurasa wa kwanza. Lakini kwenye gazeti
Kibaha kuna kieneo kinaitwa Usiamini Vicheko.
usiamini
Vicheko.
uamini nini sasa?
Haya.
Zama mpya hapo anasemaje Nape?
Nape yasema satellite TV zitaonekana kwenye simu bila kutumia app. Serikali kujenga minara 2358 tangu uhuru, nchi ina minara 1300.
Anasema wapi?
Bungeni.
Ah, ile okay, ile siku.
Kizungumkuti polisi halmashauri Kibaha, askari adaiwa kuomba rushwa kumaliza mgogoro wa kiwanja. Maafisa ardhi nao wadaiwa kutaka kutapeli kiwanja hicho. Stori kwa kurasa wa kwanza imeenda kwenye kurasa za ndani. Mwisho wa machinga, Mbarawa aweka wazi vipaumbele sekta ya ujenzi na uchukuzi. Tanzania kwenda kuandika historia kwa utekelezaji wa miradi kwa utaratibu wa PPP, ambapo miradi mikubwa yenye jumla ya kilomita 2035 itaanza kutekelezwa kwa wakati mmoja. Yaomba trilioni 3.5 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya barabara, madaraja, viwanja vya ndege, meli, vivuko na ununuzi wa ndege. Mwisho naomba niweke nukta.
Mwisho kabisa. Ah, nizani nitaka kuwa mwisho kabisa.
Nimekipumua.
Jana nani alikuwa anaoa?
Wapi?
Mlima City.
Askari alikuwa send off, sio kwamba alikuwa anaoa.
Ah, yule alivaa gauni la harusi yule dada, anaonekana ile gauni la harusi.
Jana Jumaa ngapi?
Hivi ilikuwa jana au nimeona picha
Sijui sasa.
Jana Jumaa tatu.
ambayo mama alihudhuria. Umeona nguo aliovaa mama?
Sio nyeusi kama na kaka hivi.
Yani
Mashallah.
Amedamshe.
mashallah, yani hujaona bado ile picha?
Nimeiona.
Angalia kwenye ukurasa wa MC Garabi.
Nimeiona pale pale amepost, amepiga gauni fulani hivi, yani ile tunaita, ile inaitwa character. Yale mapambo yaliyotumika wanaita karat. Yani karat ni urembo fulani ambao una kama piece piece za gold hivi, gold au diamond au nini, lakini wanaviita karat. Na mimi niliviona kwenye wimbo mmoja wa mtu mmoja anaitwa Kendrick Lamar, unaitwa Stars. Kuna sehemu kubwa walikuwa kuna mtu anapita kwenye yale mapambo. Kwa hiyo ni hivyo, ni gauni fulani ambalo yani Mheshimiwa Rais unaona kabisa yes, tumenyosha.
Itakuwa ni familia hivi labda.
Itakuwa family friend tu.
Basi nadhani familia zimeoa, maanake nimeona kuna nyingine, kuna mtu jamaa mmoja aitwa Chota. Niliona mtoto wa rais kahudhuria pale nini wanu alikuwa pale. Na yes. Okay, anyways, by the way, eh?
Kratos.
No, Chota mwingine.
Sio kwa tu. Huyu chota mwingine.
Chota mwingine. By the way, nilikuwa tunataka kujadili ile gauni ilivyokuwa nzuri. Mashallah.
Mwaka huu kazi ipo.
Anzito.
Kazi mnayo mpaka
Tukifika 2024.
Hoi.
mmechoka.
Tutakuwa tumechoka sana.
Mstari hapo vuka uwezi.
Kwa hiyo wiki ijayo tunarudi tena Dodoma, si ndio?
Eh, Dodoma.
Kwa nini?
Kwa nini?
Huyu sasa anajifungia, aelewe kile mambo yanavyoendelea duniani. Twende break kwanza.
Tutawaambia baada kwenye break tutakwambia kwa nini tunarudi tena Dodoma.
Basi wanaweza tupeleke break kwanza.
Teacher.
Bwana, ukivunja mti unalia ka.
Shikamoo teacher.
Ukivunja mti unalia ka. Kimya.
Mi twende break bwana Ezra, mbona hivyo?
Eh? Ezra hataki, anataka stori za Dodoma. Tutatoa stori ambazo hazifai sasa hivi.
Anasema tutulie kidogo, sawa.
Mtamaliza.